Madawa mazee, hapa ni Tom Khan aka Bikonde, na nashukuru Mungu kwa umbali amenifikisha, amenitoa mbali sana miaka hiyo yote amenilinda mpaka amenifikisha mwaka huu wa 2026. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya uaminifu wake. Ametuepusha na ajali barabarani, mitego yote ilikuwa imetegwa na ibilisi mwovu shetani, ametuepusha nayo mpaka siku ya leo tumeiona tukiwa ni wazima, buheri wa afya. Hapo ulipo, ninataka tuchukue tu nafasi ya kumshukuru Mungu. Kama wewe ni mzima na unaniona na uko na afya, nataka uchukue hii nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Na kama pia unaumwa, pengine uko hospitali na unatazama hii video, naachilia uponyaji wa hali ya ajabu juu ya maisha yako, naachilia kibali cha ulinzi, naachilia kibali cha uponyaji juu ya maisha yako. Kama uko hospitali, madaktari pengine wamepima na akili zao za kibinadamu mpaka wameamua pengine ni mguu kakatwe. Hiyo nafasi ya kukatwa mguu nimeikataa katika jina la Yesu Kristo. Utatoka ukiwa na miguu yako na utapata uzima hadi madaktari washangae. Amen. Na kama pengine wewe unataka kujifungua, labda uko hospitali na unaenda kujifungua, natangaza afya juu ya maisha yako, kajifungue salama salmini, yani ukatoke na mtoto wako ukiwa umejifungua salama, ukiwa umejifungua vizuri, na jina la Mungu lishukuriwe. Kama pengine unasafiri na gari, pikipiki, labda unasafiri kwa miguu, ninatangaza mitego yote ambayo imetegwa na ibilisi mwovu shetani kwa hizo barabara, ninazitegua mitego yote, ninaitegua katika jina la Yesu Kristo. Utafika mahali unaelekea katika jina la Yesu Kristo. Utafika salama mikononi mwa Yesu Kristo. Mitego yote ya wana Illuminati wote ambao wametega hiyo mitego ni nguvu za giza. Siku ya leo ninazikemea, ninaikemea mitego yote ambayo imetegwa. Kama pengine mahali umetoka na kuna maneno yamenenwa kinyume na maisha yako, labda wamekulaani mahali unaelekea, hautafika salama. Mungu aliye juu mbinguni, ninamtuma, mkono wake si mfupi, ni mrefu. Ninamtuma kaguze maisha yako na kaguze yule dereva ambaye anakuendesha, akawe mwangalifu, akapate hekima ya kupeleka kile chombo ambacho anakitumia kukupeleka mahali unaelekea. Cha msingi ni muamini Mungu, na ukifika salama si kwa uwezo wako, ukifika salama si kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Kachukue nafasi ya kumshukuru Mungu, jue imegharimu mkono wa Mungu hadi mahali umefika. Ni Mungu mwenyewe ameonelea heri ukafike salama, ili jina la Mungu ukazidi kulishukuru. Mimi sina mengi, ni hayo tu na kuombea mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ukabaki na neema ya Yesu Kristo ikawe juu ya maisha yako, kibali cha afya wewe pamoja na familia yako,